Kinyamwezi kabisa, unajua venye ambavyo inafanyika ikiingia saa ya pili ya The Throne au vipi bana? Tunakuwa tunasambaza kodi, tunatambaza pia kwa namna moja ama nyingine au vipi bana?
Yeah.
Zinatakiwa zitawanyike, zitambae, tupeane au vipi bana? Unyamwezi kabisa, kiroho safi. Lakini wakati huu anakukumbusha kwamba channel namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam ndio kitu ambacho watu wengi wanafurahia nacho, na hii ni channel ya Crown TV au vipi bana? Watu wenye kisimbuzi cha Azam, kwa wale ambao wanatumia dish wana enjoy nacho kabisa, kiroho safi, yani wakitune wanaona muziki mzuri, baadhi ya matukio mengi, na kiukweli kwa sababu tunaelekea wakati wa matukio, yataonekana mengi sana matukio.
Of course. Matukio.
Yani we maki hiyo kitu matukio.
Exactly.
Kwa hiyo nafikiri msanii wa jirani yako mwambie bwana, kwani ni kizuri kula na nduguyo bwana. Mwambie bwana, msikilia bwana, hebu daka hapo kidogo kisimbuzi cha Azam ili wote tuwe tuna enjoy haya matukio.
Matukio.
Wananielewa bwana.
Sema Crown ni watu wa matukio jamani.
Sana. Mnanipaka kuna muda mimi mnanichanganya.
Matukio tu.
Matukio.
Matukio yapo. Na naomba nikutoa wasiwasi kwamba yanakuja mengi tu.
Si ndio?
Matukio yapo. Of course, miongoni mwa matukio makubwa ambayo sisi kama The Throne ya Crown tuna enjoy ni tukio ambalo Serengeti Lite imekuwa ikiyafanya karibia miaka yote. Umenielewa sijui? Yeah man, inaleta wasanii wa kimataifa wakali, inachanganya zile culture, music na vitu kama hivyo. So ni matukio ambayo pia na wewe endelea kuyafurahia ukiwa una enjoy Serengeti Lite. Kwa Mnyamwezi ambaye unanisikiliza sasa hivi, naomba nikutoe wasiwasi kabisa. Hii hali ya hewa inaruhusu kabisa, utaamua wewe ya baridi au ya moto, sio umenisoma? Ila you can light up your energy, you can light up your vibe anytime, anywhere.
Anytime, anywhere, with anyone.
Thank you. Yeah man, na sasa hivi ni time ya ku light up your imagination kwa kutoa code.
Light up, light up, light up, light up, light up.
Kodi ya kwanza bana, hii kodi ya kwanza inatoka Tanzania na yeah, plus 255 Tanzania. Hii code bana, imetoka Chat Data Tanzania, imetoa list ya wasanii watatu Tanzania wanaoongoza kwa kuangaliwa zaidi YouTube, unajua viewership na vitu kama hivyo. Wanaye MX Carter hawa, si unanisoma? Asa MX ndio the father of YouTube East Africa kama sio Tanzania. Yeah man.
Si ndio? Na ndio hao wasanii wanaimlilia.
Hawajamlilia sasa.
Anasema si ndio wasanii, yani yeye ni number one, lakini pia si ndio wasanii wanamlilia.
MX.
Kwamba kuna namna ambavyo
Sasa sinajua mtu wenye matunda.
ndio unapigwa mawe.
Natania.
Hatari.
Ila kitaalam ni kwamba sio MX, mwanasheria wake alisema ni Slide Visual. Hahusiki kabisa na mambo ya YouTube MX.
Ukitaka ku deal na slide.
Ni kampuni. Sio MX Carter.
Wewe Max muache kama alivyo.
Sio Michael. Hiyo haipo. So kodi kutoka Chat Data Tanzania imetoa list ya wasanii watatu ambao wanaongoza kwa viewership kwenye platform ya YouTube. Watatu ni Harmonize Konde Boy Mjeshi, ambaye hadi sasa hivi yeye ana views ya jumla ya video zake zote, tukiwa tunamaanisha yeah, views bilioni 1.26 za Kitanzania, sio mchezo yani hata mara moja.
Okay.
Ya man.
It's not a joke.
Exactly. Msanii wa pili mwenye views wengi YouTube Tanzania ni Rayvanny, ana views bilioni 1.3. Naomba niweke sawa, nikisema wasanii wanaoongoza kwa mambo mengi Tanzania, automatic ujue ni East Africa.
Okay.
Okay.
Sijui umenielewa? Yeah.
Afrika Mashariki,
Yani automatic. Tukisema ni top 3 ya wasanii wenye views wengi YouTube Tanzania, ujue Kenya hakuna kama hawa, Uganda, sijui Rwanda, umenielewa?
Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani Kusini.
Exactly. Ni watu ambao wanatufuatilia na tunawaongoza kwa vitu vingi sana music wise.
Okay.
So msanii wa kwanza ni Diamond Platnumz ambao yeye ana views bilioni 3. Sijui umenielewa? Bilioni?
Tatu.
3.
Yani ukichukua views wa Harmonize na views wa Rayvanny wote ukiwajumlisha hawamfikii Diamond viewers wake collectively wa YouTube.
B.
Sasa nikasema baada ya kuangalia hii list ya Rayvanny wa pili, Harmonize wa tatu, Diamond wa kwanza, nimeingia Instagram chap chap, naomba na nyie mnaweza mkaangalia jamani.
Yeah.
Kuna kitu nimeona, wabongo wasanii wetu sisi tuna trip. Rayvanny saa moja lililopita aliposti video wakiwa location, I mean wanarekodi wimbo na Diamond kwa Stukizi. Ule wimbo ule wanafanya hivi.
Nesa nesa, manyona nesa nesa.
Ule wa Nesa. Umenielewa sijui? So Rayvanny ametoa mashavu kwa Diamond kwamba wamefanya kitu noma. Diamond akacomment. Muda huo huo dakika kadhaa kama 11 baada ya Rayvanny kuposti, nimeingia kwenye account ya Mopao on Top. Barnaba naye akaona Rayvanny, kwani wewe ndio umefanya collab peke yako na Diamond? Hata mimi nimefanya. Naye kaposti session akiwa na Diamond.
Okay.
Yeye katoa mashavu. Big shout out kwa my
Okay.
Your big shout out.
G Lion. Yeah, it was amazing and energetic, super kabisa. Msichojua X Aliwaweka mbali. Kaeni mbali kabisa. Kitambo hiyo. Yaani nilichofuatilia ni kwamba Barnaba akaona Rayvanny wewe unanipita vipi, akaenda mimi nilifanya collab na Bigi.
Yani kama unanitambia.
Na mimi nilifanya.
Oh yeah.
Yeah, noma.
Haya, kodi bado zinaendelea kufunguka na sahihi ni code plus 255.
Kodi
Okay.
bado mko Bongo.
Leo kama vile tumekasirika kinoma kwa
Basi haina neno.
Bado tuko Bongo maniga.
sababu kodi zinamwagika nyingi sana kutokea hapa nyumbani Tanzania, sababu we are proudly Tanzania jamani.
Of course.
Sasa Suma Mnazaleti ametoa kodi kwa wasanii walio tease, waliotugaia short clip
Okay.
Aishiwi misengona huyu.
coming soon, new release.
Okay. Okay.
Jamani walio tease kuachia wimbo hivi karibuni, amewashauri wakaushe kwanza kwa sababu Mbosso anakimbiza sana sasa hivi.
Yeah.
Kupitia Instagram, Suma Mnazaleti amesema amesafiri kwenda Makambako na Mafinga, kila sehemu wanaisikiliza power ya Mbosso kiasi kwamba anaamini msanii mwingine akiachia ngoma sasa hivi ataingia cha kike.
Aishiwaje mbwembwe huyu? Baba.
Ni muda wa msherere kufanya mabala yake
Amesafiri kwenda wapi? Makambako wapi?
na Mafinga.
Kote huko nasikia power tu.
Oh, power inapigwa. But honestly, niwe mkweli.
Yeah man.
Mimi nimefanya event Makambako napajua, lakini je, ila sijaenda hata hizi, sio muongo.
Umeenda Makambako? Hujaenda.
Nasema nilifanya event weekend hii iliyopita hapo juzi, Ijumaa, Jumamosi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Speaking about Mbosso mazee.
Eh?
Yaani kuna namna ambavyo unajua kuna muda ilikuwa kama saa 7 hivi.
Yeah.
Alafu jamaa mmoja akanifuata akasema, jamani, kwani power inapigwa saa ngapi?
Maana haijalia.
Maana haijalia.
Inapigwa saa ngapi?
Inapigwa saa ngapi?
Ni lazima?
Na mimi nikamwambiaje?
Yeah.
DJ yule pale akasema hamna, nakwambia wewe ndo MC.
Mwambie DJ.
Wewe ndo umwambie DJ power.
MC ogopa sana.
Aogopa nampata MC. Nataka tupige wimbo wa power.
Unanielewa? Kwa afu bado nikamuuliza, kwa hiyo ikipigwa saa hizi, asi ndo nasikia ndo naondoka ni yani kumbe unasikia
Yeah.
Anataka kuondoka.
yani kwa nataka kuondoka kaona mbona ngoma yangu haijapigwa?
Kabla sijasepa.
Hawezi kuondoka bila oh yeah.
Yani mimi nasepaje?
Hakika man, Mbosso amefanikiwa kinoma.
Unanielewa?
Room number 3 hakika imepokelewa kwa ukubwa sana na sio rahisi kipindi kama hiki.
Vizuri. Anyway kabisa.
Unajua kipindi kama hiki.
Matukio mengi.
Matukio mengi afu unachia tukio lako linaenda.
Of course.
Ni kitu kikubwa sana kwa Mbosso, inabidi ujipe big time. Una power kakangu, power unayo.
Yeah. Of course kuna power ipo.
Yeah.
Afsema one thing, Tona as a producer, natamani sana umtafute Mbosso tumuulize wakati siku ile ana introduce EP, kuna muda alikuwa anaimba Power.
Yeah. Yeah.
Amefika verse ya pili, afa akatokea Queen Darleen akamkumbatia akalia sana, alafu Queen Darleen akasema ile natamani kujua ile moment ni nini kilitokea au alikumbuka nini.
Akaanza kulia. Basi huwezi amini, miongoni mwa sehemu ambazo Mbosso hachoki kusubiri kwenda kufanya interview ile iongelee EP yake ni The Throne ya Crown.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo time ikiwa sawa, akiwa tayari sasa kuanza interview, hakika atakuja na ataongea mengi sana.
Oh yeah. Okay.
Kwa sasa hivi ameomba kwanza Watanzania wamsikilize kwenye mziki.
Power, power. Naishiwa power.
Ah.
Umeelewa? Na hapa ninapokuambia kwa mbali mdogo wake na Alikiba anafurahia stories za Mbosso.
Power.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo Mbosso amefanikiwa.
Ah. Na kama penzi.
Sasa mdogo wake Alikiba ameingiaje hapo?
Abu, yani
Sasa kumbe ana jina lake, kwa nini umemuita mdogo wake Alikiba?
nataka nikwambie kwamba ukiona power, Abu Kiba, nguvu ya power, yani
Bwana Abu Kiba. Jamani.
Okay.
ukiachana na Suma kwenda Makambako na Mafinga, kuona power inasumbua.
Makambako na Mafinga.
Power inasumbua hadi Tabata.
Basi acha nikutambazie kodi nyingine kutoka +33.
Tupe, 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 tupe.
Hii ni France.
Light up, light.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.